Sawa. 1 2 1 1 2 1 2. Tunajaribu. Sawa. Sawa, haya. 1 2. Haya, sawa. Sawa, haya. 1 2. Sawa kabisa.
1 2 1 2 1 2.
Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida.
1 2 1 2 1 1 1 1 1 2. Sawa. Sawa, haya. Haya.
Ajabu
Jibu sawa, haya. 1 2. Sawa kabisa.
alfajiri kufika, Lutu akaondoka na bintize wawili, mkewe kageuka kawa jiwe la chumvi, mji ule kachomwa, alivyosema Mungu, nitawaangamiza watu hawa, ila Lutu na nyumba yake, maana dhambi zao zinatisha, wamelidhihaki jina langu, mali za thamani kubwa, nyumba, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu ikabaki, mshahara wa dhambi mauti.
1 2.
Ujumbe gani kwa dunia yetu leo iliyopagawa kwa uzito wa dhambi, jinsia moja kuoana unajisi, kuoa wanyama ujambazi, ulafi, dunia itachomwa na vyote vilivyomo. Acheni dhambi zenu msije angamia, tazameni dalili zote zimetimia. Watu wapendana sana, wanaume wasuka nywele zao, mabinti mavazi ya tisha, miziki ya aibu, ukahaba, picha za mapenzi mitandaoni. Unafikiria nini wewe kwa kushiriki dhambini wewe? Dhambi sana mali akitoroka dhambi itaona basi thamani kubwa, nyumba pamoja na wanyama walioteketea motoni, majivu yakabaki dhambi mauti.
Haya, asante sana. Kwanza tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ametuwezesha kuingia katika mji huu wa Kisumu tukiwa tumebeba habari njema, tena habari njema ya wokovu, na tuko na habari ya tumaini la uzima wa milele kwa wale watakaoamini. Kwa hivyo tunawakaribisha sana wale ambao sauti hii inawafikia mahali ambapo mko, tunawakaribisha tena sana, tunawakaribisha sana tukijua ya kwamba tayari pia nanyi mumetukaribisha. Tunawakaribisha tena sana tukiwa na imani ya kwamba pia nanyi mumetukaribisha. Asanteni sana, tunawapenda sana wakaaji wa Kisumu, na ndiyo maana tukienda hatusahau, tunarudi tena. Kwa hivyo Mungu wa mbingu aweze kuwabariki sana wakaaji wa sehemu hii ya Kisumu, maana watumishi wa Mungu wakienda wanakumbuka tena wanarudi, kwa sababu wakaaji wa Kisumu kama kuna kitu ambacho wanapenda sana ni maneno ya Mungu. Yesu alisema mahali ambapo mtakapoenda wakose kuwakaribisha, mkung'ute mavumbi na muondoke. Kwa hivyo sisi hatujawahi kosa kukaribishwa katika mji huu.
Huu mji unatukaribisha sana, na ndio maana tunaenda na tunarudi. Kwanza tunaomba samahani, maana wakati tulipokuwa hapa tulikuwa tumepanga kukaa wiki mzima, lakini kwa jambo ambalo hatungeweza kuepukana nalo tuliweza kuondoka, na ndio ina maana ya kwamba imefanya turudi, maana tulikuwa na deni. Maana tulikuja hapa na tukaweza kuarifu ya kwamba tunaendelea, na hatukuweza kuendelea kwa sababu ya mambo ambayo hayangeweza kuepukika. Tumeweza kuwasili leo, tumetoka mji wa Nakuru, saa hii ndio tumeingia, hata hakuna mahali pengine tumesimama, ni hapa tu ndio tumeingia. Na ukiangalia kwenye meza tuko na vitabu, na hapa tuko na picha kadhaa ambazo tuko nazo. Hizi picha ambazo tuko nazo, kuna mambo kadhaa ambayo tutawaarifu, lakini masaa ya jioni kidogo, maana watu wengi wanafikiria ugonjwa wa korona ni ugonjwa kama magonjwa mengine, lakini Biblia imeelezea habari za mambo ambayo kama haya yatakayotokea. Kuna wale watakayoyapanga. Kuna watu ambaye leo wamekalia viti vya shetani hapa duniani, wao ni maajenti wa shetani. Na ukiangalia picha hizi, hii ni Biblia. Usifikirie hapa ni picha tu tumeweka. Hii ni Biblia. Tutayatoa hizi picha zote, tutazitoa ndani ya Biblia. Na huu ni ujumbe ambao unahitajika kila mtu aliye ndani ya Kisumu aweze kuufahamu. Kama wewe ni mkaaji wa Kisumu na unatarajia siku moja umuone Mungu, kama mchungaji wako hajakuelezea hii ni nini, kwanza weka question mark kwa mchungaji wako, maana kuna vitu ambavyo hata yeye mwenyewe hajajua, labda aelezewe ndio aweze kujua. Kwa hivyo pia wachungaji walio katika mji huu wa Kisumu pamoja na mashehe na maimamu, bado tunawakaribisha hapa muweze kujifundisha mambo ya ajabu ambaye hamjawahi kuyasikia, lakini ni masaa mengine, sio saa hii. Kwa hivyo naomba Paulo kae pale usome, usiwe na wasiwasi, weka hapo, yeye ataangalia picha zake alafu ataondoka. Kitu ambacho nataka tuweze kuangalia mara moja. Kwanza, mji huu wa Kisumu najua kuna Waislamu. Waislamu ambaye hatuwezi tukapata amani, hatuwezi tukalala wakiendelea kwenda msikitini, hatuwezi tukapata usingizi, maana tunajua wameangamia, lakini hawajui. Sasa kitu ya kwanza ni kuwajulisha Waislamu habari yao. Tuanza tuwapelekee ujumbe wao, tumalizie kwa hizi picha hizi. Hizi picha zinapatikana kwenye kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Kuna namba iko hapa inaitwa namba ya 66. Nitawajulisha namna ambavyo mnaandaliwa kuipokea, na tayari mikakati imeanza ya kupokea namba hii rasmi. Lakini wale ambao watasikiliza ujumbe ambao tutahubiri wataepukana na namba hii ya huyu mnyama, wataepukana nayo. Haya, Mungu anasema watu wa Mungu, hapa kuna mwanamke yako hapa. Huyu mwanamke anapatikana kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 17, na amebeba, ako na kikombe kimejaa uchafu wa uasherati, na watu wa Kisumu wamekunywa uchafu huu. Nataka niwaambie kabla hamjaingia kaburini, itabidi muache kukunywa uchafu huu. Nitawaelezea baadaye, lakini sio saa hii. Kwanza nipe Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Tuanze mnakasha moja kwa moja. Inasema nini?
Inasema, basi kabla ya mambo yote
Ndio. Mungu anasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala.
nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Ndio. Kwa hivyo Mungu anasema kabla ya mambo yote maombi yatangulie. Maombi ndiyo kifunguzi. Wasafiri wakisafiri, ombeni kwanza. Wanyabiashara mkifungua biashara zenu, ombeni kwanza. Hayo ni maagizo ya Mungu. Kama wewe unajua kuna Mungu, usianze mambo yako kikafiri kafiri. Tanguliza Mungu katika mambo yako. Hiyo ni Biblia imesema hivyo. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu, tunakushukuru sana na kulisifu jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Umetulinda barabarani kutoka mji wa Nakuru na ukatufikisha salama katika mji wa Kisumu. Tumebeba ujumbe wako uliotukabidhi. Tunaomba tukubalike na ujumbe huo pia ukubalike. Wale ambao watakaosikiliza, usije ukawa wenye kuwakata, bali uwe wenye kuwasaidia ili waweze kurudi kwako na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Shetani na uongo wake aweze kushindwa katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Ndugu zangu wa Kristo ambao mko hapa, Mimi naitwa Francis Dasha. Mimi ni mkaaji wa Nakuru, lakini juzi nilikuwa nakaa hapa Majengo, hapa Western. Wakati tulipokuwa tunafanya muhadhara, kuna debate tulikuwa tunafanya pale barabarani wakati barabara ilikuwa haijatengenezwa. Wakati huo nilikuwa nakaa Majengo, lakini sasa nimehama, ninakaa Nakuru. Na kwa sababu ya mapenzi yenu na upendo ambaye mko nao wakaaji wa Kisumu, yaani inasababisha tunatoka Nakuru tunakuja hapa. Ni kwa sababu tunawapendeni, maana kama kuna kitu tumegundua, mnasikiliza sana sana maneno ya Mungu. Kuna mahali huwa tunaenda watu wanatupeleka polisi, lakini hatujawahi kupelekwa polisi Kisumu. Sisi tumefungwa pingu tukipelekwa polisi baada ya watu kutustaki, lakini sijawahi kuona hiyo katika mji wa Kisumu. Watu wa Kisumu wanakopokea ujumbe, hata kama ni mchungu wanaukubali, maana watu wa Kisumu wanakubali maandiko. Hiyo ni kitu nimegundua kwao. Na kwa sababu mnakubali maandiko, sisi tunataka tuwahakikishie mahubiri yetu yanajengwa kwenye maandiko. Kama kuna kitu ambaye tutafundisha na uhitaji kutuuliza swali, tunakupea nafasi, unakaa kwa kiti pale unauliza swali. Kitu ya kwanza, huyo naye amekaa hapo anaitwa Ahmad Hassan. Huyo amezaliwa Uislamu, amelelewa Uislamu, lakini ameuacha Uislamu akiwa hivyo mzima baada ya kusikiliza. Kwa hivyo nitampea nafasi awasalimie na baadaye aweze kuwa mwenye kutusomea kile ambacho tunahitaji kusoma. Haya, wasalimie wakaaji wa Kisumu.
Naam, asante sana mwalimu. Wakaaji wa Kisumu na wasalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao hawajapata neema ya kuitwa Wakristo, salamu alaikum. Kama jinsi mwalimu alivyowaambia, kwa majina mimi ni Paul Ahmed Hassan, Mkristo, na niko tayari kufia hii imani kwa lolote lilo. Asante sana.
Asante, ubarikiwe sana. Sisi hapa kuna jina liko hapa linaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Ukiandika hili jina kwa YouTube utapata mahubiri yetu. Mahali popote tunahubiri duniani utakuwa unatupata. Ukiangalia hiyo simu unaona inachukua, iko live. Watu wengi wanafuatilia wakiwa Marekani, mahali popote duniani wanafuata. Na kama wewe hautaweza kufuata moja kwa moja, tunaenda tunaitoa hapo, tunaiweka kwa YouTube. Kwa hivyo wewe kama utakuwa unafuatilia kila jioni, utakuwa unapata mahubiri yetu kwenye YouTube channel inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Kwa hivyo ukiandika YouTube channel Biblia Nuru ya Dunia utapata mahubiri ya kipekee, mahubiri ambaye ni tofauti sana lakini ya kweli. Tunaitwaje? Tunajiita FBII, maana yake fundisha Biblia iwachome iwaokoe. Kwa hivyo sisi huwa tunafundisha Biblia vile iko, hata kama itakuchoma ikuokoe. Inawezekana umezaliwa kwenye imani iliyoenda kinyume na maandiko. Sisi hiyo imani lazima tutaivunja, lazima tutaiharibu. 1:10 Yeremia. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumekuja kufanya, si kazi nyingine. Tumekuja operesheni moja kubwa sana, kwa majuma mawili tutakuwa hapa, Mungu akitujalia, siku 14 kuanzia leo, hesabu siku 14 except tarehe 6 na tarehe 7 ambapo tuko na shughuli fulani, lakini hizo siku zingine zote tutakuwa kwenye kiwanja hiki masaa ya jioni. Kama wewe uko na mtu yoyote ambaye pengine tutaenda kinyume na imani yake, mpigie simu mahali popote yako duniani aje. Waislamu, kama muna walimu wenu mnaowaamini duniani mahali popote, muwapigie simu waje, maana ile kitu ambayo itakuwa hapa si mchezo. Hapa itakuwa ni maneno serious ya Mungu. Haya, sasa naomba unisomee andiko hiyo.
Inasema hivi katika 1:10 kitabu ni cha Yeremia.
Inasemaje?
Biblia inasema hivi, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Ndio, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
na juu ya falme, ili kung'oa
Kitu ya kwanza tunang'oa imani zilizopandwa vibaya, Tutabomoa imani zilizojengwa vibaya, Tutaharibu imani zote baya, Tutaangamiza imani zote baya.
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga
Tutajenga imani ya kweli na tutapanda imani ya kweli.
na kupanda.
Imani ya kweli lazima iwe imeandikwa kwenye maandiko. Sasa sikiliza, maana hapa sisi ni walimu, tunafundisha kitu ambacho Mungu ameturuhusu tufanye.
Nisaidie Timotheo wa pili mstari wa 4 2:14 2:14, kitabu cha Timotheo wa pili. Mungu ametuwekea njia yetu sisi yenye tutatumia tukija kuwafundisha watu. Tutakubali mtu yoyote ambaye tutaigilia imani yake, tunampea nafasi ya kujitetea, yaani anaitwa mashindano. Kama hujawahi kuona mashindano ya imani yamekuja Kisumu, haya ni mashindano. Wale wanasema hakuna kushindana kwa neno la Mungu, basi leo utajua iko. Soma andiko.
Inasema hivi, wakumbushe mambo hayo,
Uwakumbushe mambo hayo,
ukiwaonya machoni pa Mungu
ukiwaonya machoni pa Mungu
wasio na mashindano ya maneno
wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida.
ambayo hayana faida, bali huharibu wasikiao.
Kwa hivyo tumekatazwa kuwa na mashindano ya maneno. Tunahitajika tuwe na mashindano kama gani? 18:28 Matendo ya Mitume. Lazima tuwe na mashindano ya maandiko. Kama una imani unashindania wewe, usishindanie na kifua. Ate wewe kwa sababu unajuana na polisi utuitie polisi ndio ushindanie imani yako, bado haitakuwa ya Mungu. Na kama unataka kushindania imani yako yenye uko nayo, ishindanie kwa haki na kweli, maana lazima imani ya kweli lazima itajitetea kimaandiko. Soma andiko.
Inasema hivi, kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Ehe, ndio huyu alikuwa kwenye mashindano na ameandikwa kwenye Biblia, lakini ameandikwa aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa.
mbele ya watu wote,
Tena alikuwa mbele ya watu wote
akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa
akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa
Yesu ni Kristo.
kuna watu walikuwa wanasema Yesu sio Kristo, wakaja wakashindana na huyu. Huyu aliwashinda kwa sababu alitumia maandiko kuonyesha Yesu ndiye Kristo. Na wewe imani yako tumia maandiko kuitetea. Waislamu lazima mtumie maandiko kutetea imani yenu. Wakristo lazima mtumie maandiko kutetea imani yenu, maana imani lazima ishindaniwe, lakini haishindaniwi na panga, haishindaniwi na kwenda polisi. Unashindania imani kwa hoja za maandiko. Sasa leo tuna somo moja pande ya Waislamu. Tukimaliza somo hiyo pande ya Waislamu, ndio tutaingia katika sehemu hizi za picha hizi. Kuanzia leo mpaka siku 14 tutakuwa tunatumia picha hizi kuwafundisha Wakristo ukweli. Maana ile kitu ambayo inafanyika leo, vile mnaona mko na makanisa mengi Kisumu, makanisa mlionao Kisumu sio ya kuwapeleka mbinguni, ni ya kushirikiana hapa duniani. Ukifa wanakuzika, ukiwa na shida wanakusaidia, lakini wale ambao wanaenda mbinguni wako wachache sana Kisumu wenye watakubali kweli hii. Wacha nikuambie kabla tujafundisha, wakati tutakapofundisha hii habari itawezekana wewe ukasirike, kwa sababu hii lazima itakemea imani yote ambayo imetungwa. Korona itapatikana hapa, korona na wale walioipaga tutawatoa hapo, na ni Biblia peke yake itawatoa, sio mimi. Hata kama watanipeleka mahakamani, labda wafuge Biblia. Maana hata Uhuru Kenyatta, president wa Kenya, najua hajui hii ni nini. Hata wale wachungaji wamemzunguka wenye kutaka pesa yake, sio kumhubiria ukweli. Na kama kuna mtu anaweza kuniogeleshea yeye, aniulizie swali hii, wewe Uhuru Kenyatta, unajua huyu mama na mnyama huyu? Utapata hajui, kwa sababu wale wanaomzunguka ni manabii wa uongo, si wa kweli. Na ndio unaona wakati korona ilipokuja wakatengeneza mkutano wa maombi. Walipotengeneza mkutano wa maombi, huo mkutano wa maombi nilishangaa, maombi ni ya nani itakayejibiwa? Maana waliomba Wahindi, wakaomba Waislamu, wakaomba Wakristo. Sasa ni Mungu gani mlikuwa mnatarajia ajibu maombi yenu? Ni wa Waislamu, ni wa Wahindi ama ni wa Wakristo? Maana wote waliomba. Hiyo haikuwa mkutano wa maombi, hiyo ilikuwa ni mkutano wa uhusiano wa dini. Na katika Biblia Nebukadneza aliamua kusema leo, kuanzia leo Mungu atakayeabudiwa katika utawala wangu ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Sasa mimi nauliza president wa Kenya, Mungu ambaye anategemea ni wa Waislamu, ni wa Wahindi ama ni wa Wakristo? Hiyo lazima ieleweke. Sasa sikiliza, mimi nataka kwanza hii niweke pembeni kidogo, maana mimi najua hapa kuna Waislamu wengi, mimi nawajua hapa, wako hapa. Hata kama hawatakubali kuja hapa, najua watanisikiliza. Waislamu wengi wanaenda kwa msikiti kama desturi tu, wanapelekwa kwa madarasa kama desturi tu, wanakaririshwa Qur'ani. Unajua Qur'ani haijaandikwa kwa Kiswahili, asili ya Kiarabu, asili ya Qur'ani ni Kiarabu. Kwa hivyo Waislamu wanapokaririshwa Qur'ani hawakaririshi kwa Kiswahili ama Kijaluo ama Kikikuyu, wanakaririshwa Qur'ani kwa Kiarabu. Kwa hivyo tuko na Waislamu wengi wenye wamekariri Qur'ani yote, lakini ukiwauliza maana yake hawajui. Hiyo ndio shida. Tuko na Waislamu wenye kukariri Qur'ani, sio wenye kuelewa Qur'ani. Ndio unaona leo, maana tumekuja na Qur'ani hapa, tunaisoma hadharani, hautawapata hapa, hawataweza kuja kwa sababu hawawezi wakatoa maandiko ya Qur'ani, maana hawajui, maana hawajajua Qur'ani, wamekariri Qur'ani. Unajua mtu akija hapa Mjaluo awafundishe Wakikuyu wimbo, wataiba tu, lakini ukiwaambia tafsiri yake ndio hawatajua, labda muwatafsirie. Sasa Waislamu nao ni hivyo, hawajui tafsiri ya Qur'ani, wanajua kukariri Qur'ani. Wameiba wimbo Qur'ani, wameiba kwa wimbo ya Kiarabu. Sasa kuna kesi yenye tuko nayo hapa, Waislamu tunawapeleka mahakamani, na mahakama hiyo mwenye atakaye kuwa hakimu ni Mungu. Qur'ani 601. Sasa hapo tunaanza kuwapeleka kwenye kesi. Wewe uniambie hiyo kesi, ukiamua, ukiambiwa wewe uamue, utaamuaje? Soma hiyo Qur'ani.
Inasema hivi 601 Qur'ani.
Ehe, nipe habari.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haya, soma.
Inasema hivi, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Hey. Ati Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
inamkinikaje awe na mwana
inawezekanaje awe na mwana?
hali hana mke?
Waislamu wamekataa, wamesema Mungu hana mwana, na kwa sababu hana mwana ni kwa sababu hana mke. Umesikia hiyo? Waislamu wote wako hapa. Kama kuna Muislamu anasema Mungu ana mwana, aje akae kwa hiyo kiti, kama mimi muongo. Waislamu wote wa Kisumu wanasema Mungu hana mwana. Sasa nauliza nyinyi wa Kristo, kwa sababu mnakaaga nao, si mnakaaga na Waislamu? Na ni kweli ni marafiki zetu, tunawapenda sana, lakini ile kitu ambaye hatuelewani nao ni imani tu, lakini sisi ni madugu zao. Mimi siwezi nikachukia Muislamu, lakini Uislamu nitauchukia, lakini Muislamu sitamchukia. Uislamu nitauchukia, siupendi Uislamu. Mimi siupendi Uislamu, lakini napenda Waislamu. Tunaelewana? Mimi nikipata Muislamu bila nauli na niko nayo, ama kwa hii gari hii nitambeba, nitampea lefti, lakini wakiniambia twende msikiti sitaenda. Unaona hiyo tofauti eh? Sasa ninauliza, kwa sababu mnakaa nao, wakati mnakaa nao wanasemaga nyinyi ni nani? Qurani 2:116
Inasema hivi 2:116 Qur'ani
inasemaje? Sitaongeza wala sitapunguza. Soma.
inasema hivi, na makafiri wanasema
Hey. Ati makafiri wanasema nini?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kumbe wale wanasema Mungu ana mtoto wanaitwaje na Waislamu?
Makafiri.
Kwa hivyo nyinyi ni makafiri kwa mujibu wa Waislamu. Kwa hivyo Waislamu wanasemaga hawa makafiri hawa wanasemaga Mungu ana mtoto hawa, wanasemaga ati Yesu ni mwana wa Mungu hawa. Eh? Sasa basi, kwa sababu wanasema hivyo, na sisi tunauliza Biblia nayo, maana Biblia ndio tunatumia, nayo inasemaje kuhusu haya maneno? Biblia ongea na wewe. Nipe kitabu kinaitwa Mathayo 3 mstari wa 16. Sasa hiyo nayo ni Biblia inaongea. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 3:16 kitabu ni cha Mathayo.
Huyu naye ni Mungu wa Wakristo anaongea. Sasa Mungu wa Wakristo ongea, unasema nini?
Naye Yesu alipokwisha batizwa,
3:16 Yohana. Soma Yohana.
3:16 inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Yohana inasemaje? Kwa maana jinsi hii Mungu wa Wakristo aliupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe pekee, mwanawe pekee, mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
akamtoa nani? Akamtoa nani? Ili bali Mungu wa Wakristo naye anasema kwa sababu ya upendo na vile alipenda ulimwengu alimtoa mwanawe. Mtu yote ataamini huyo mwana asipotee, bali awe na uzima. Waislamu nao wakasema hana mwana. Sasa Mungu wenu wa Kristo ambaye alimtoa mwanawe, watu wamwamini huyo ndio wapate uzima. Waislamu watapata uzima ambao nyinyi mnagojea? Hawatapata. Kwa hivyo kwa mujibu wa Wakristo na Biblia ambayo Wakristo wanatumia, Waislamu wote motoni. Kwa mujibu wa Waislamu na Korani yao, Wakristo wote motoni. Hiyo ni Korani. Maana Korani imesema wale wanasema Mungu ana mwana ni makafiri, na kwenye mbingu ya Waislamu makafiri hawataingia. Kwa hivyo Wakristo wote hawawezi wakaingia paradiso ya Waislamu. Sasa tunataka tujue ukweli, maana hakuna ukweli gapi? Mbili. Ukweli ni moja. Labda tujue kama Yesu si mwana wa Mungu, tukubali. Kama Yesu ni mwana wa Mungu, Waislamu wafanyeje? Wakubali. Sasa Waislamu mlio katika mji wa Kisumu, lazima hapa kieleweke sasa.
Wametoroka wako.
Hapa lazima kieleweke, hata kama wametoroka pengine wanasikilizia kwa choo, labda hii sauti inawafikia tu, hakuna shida. Inakubalika. Ukiona haujiwezi toroka, sema Mungu nisaidie. 28:1 Methali. Unajua watu ambao ni wakweli ni wajasiri, watu ambao ni waogo si wajasiri. Hebu soma hiyo.
Inasema hivi katika 28:1 kitabu ni cha Methali
Aha, ndio.
28:1
Hey, Methali inasemaje?
inasema hivi, waovu hukimbia wasipofuatiwa na
Waovu ukibia wasipofuatwa na nani?
mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Bali wenye haki. Basi kama wewe ni mwenye haki lazima uwe mjasiri, lakini kama wewe kile unaamini ni kitu ambaye hauwezi ukaprove, ni mguu tu itakusaidia kutoroka. Sasa wewe ukiangalia hali ya hewa vile iko, utajua wenye haki ni akina nani na waovu ni akina nani. Maana waovu watakimbia, wenye haki watabaki. Sasa hapa tuko na kesi. Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, Waislamu wanasema hapana, Yesu si mwana wa Mungu. Wakristo wanasema, hebu nisaidie 1:18 Yakobo. Wakristo Biblia yao inasema Mungu wao hana mke, lakini ana mwana. Anazaaje? Soma andiko.
Inasema hivi, kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake Mungu wetu
alituzaa sisi, alituzaa sisi kwa neno la kweli,
alifanyaje? Kwa nini? Kumbe alituzaa sisi kwa Mungu wetu hana mke, lakini anazaa, lakini kwa neno.
kwa neno
Lakini Mungu wa Waislamu hawezi akazaa kwa neno, lazima azae kwa mke, lakini hana. Tunaelewana? Atazaa kwa mke, lakini shida hana.
hana.
Na kwa sababu yeye anasema amekosa na hawezi akapata mtoto, tunaingia kwa hiyo Qur'ani, tunaipakua 18:50 Qur'ani 18:50 18:50. Leo na Waislamu hapa si kifua tunatumia, hapa tunatumia hoja.
Inasema hivi,
Kama wewe ni Muislamu wa kweli, usiende mahali. Mimi niko tayari kupiga shahada nikuwe Muislamu leo Kisumu. Tena hata hawa Wakristo wote watasilimu.
Baada ya kuwapea hoja ya msingi, hebu soma andiko.
Inasema hivi 18:50 Qur'ani, na kumbukeni tulipowaambia malaika,
Ndiyo. Wanasema ate Mungu wao. Kwanza huyu Mungu wa Waislamu ni wa ajabu sana. Waislamu wanasemaga wanaabudu Mungu mmoja. Tena anasema kumbukeni tulipowaambia, walikuwa na nani? Na wanasemaga ni mmoja. Kumbe Waislamu wako na Mungu wengi. Tupe habari.
kumbukeni tulipowaambia malaika musujudieni Adam,
Waliwaambia malaika nini? Msujudieni Adam.
basi wakamsujudia, wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini
Basi wakafanyaje? Isipokuwa Ibilisi. Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini,
na akavunja amri ya Mola wake.
akavunja amri ya Mola wake. Hapa kwanza tena kuna swali. Huyu ala wanasema waliambia malaika wasujudie Adam. Unaona eh? Alafu anatuambia Ibilisi alikataa akavunja amri. Sasa mimi nashindwa, Ibilisi alivunja amri gani? Maana amri ilikuwa malaika wasujudiwe na malaika wasujudie Adam. Sasa Waislamu labda leo watuambie huyu Ibilisi pia naye alikuwa malaika. Kama hakuwa malaika alivunja amri gani? Maana amri ilikuwa ya malaika, si ya Ibilisi. Kwa hivyo Waislamu wa leo wanasemaga shetani hajawahi kuwa malaika, lakini ni malaika. Twende chini.
Je, mnamfanya yeye Ibilisi
Hey. Mnamfanya yeye Ibilisi.
na kizazi chake,
Kumbe Ibilisi wa Waislamu ana nini? Ana nini?
kizazi,
Sasa Waislamu wanasema Mungu wao hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana nini?
mke.
Lakini Ibilisi wao ana kizazi, watupe mke wake tena huyo. Na kama hana mke, huyu Ibilisi wa Waislamu kama hana mke na ako na kizazi na Mungu wao hana mwana kwa sababu hana mke, kuanzia leo Waislamu wajue Ibilisi wao ameshinda Mungu wao. Tunaelewana? Lakini sasa hiyo ndio unisilimishe mimi, vuja hiyo. Si kwenda polisi ama kunitafuta mahali unigoge mawe. Mimi nimetumia maandiko nikajenga hoja. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, huyu mwenye kupewa hii Qurani ambaye wanampenda sana ni mtume Mwarabu anaitwa Muhammadi. Anaweza akawa na shida yenye imesababisha Waislamu kutojua Mungu ana mwana. Nisaidie Qurani 7:157. Lazima unapotaka kujua ukweli lazima uchibe, lazima. Ukikaa msikitini tu kazi yako tu ni kusujudu utapotea. Soma.
Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi
Ndio. Waislamu wanafuata mtume nabii aliye umi.
asiyejua
Oh, kumbe hajui nini wala.
kusoma wala kuandika.
Oh, kumbe huyu mtume wa Waislamu hajui kusoma wala hajui kuandika. Sasa kwa sababu hajui kusoma wala kuandika, tumuulize, kuna vitabu zingine zilikutangulia ulikuwa unahitajika usome? Korani 2:121
Inasema hivi 221 Qur'ani inasema hivi, wale katika ahlul kitab
inasema nini? Soma. Ati wale katika ahli kitabu
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi.
kinaitwaje? Torati, Injili. Oh, kumbe Muhammad akizaliwa kulikuwa na Torati. Muhammad akizaliwa kulikuwa na Zaburi. Muhammad akizaliwa kulikuwa na Injili. Na Muhammad hajui kusoma. Kwa hivyo Torati Muhammad hakusoma, Zaburi Muhammad hakusoma, Injili Muhammad hakusoma. Sasa kwa sababu Muhammad hakusoma hizi vitabu tatu, alichanganyikiwa akasema nini? 43:81 Qur'an.
43:81 inasema hivi katika 43:81 Qur'ani,
Qur'ani soma. Mimi hii nasema ni kuchanganyikiwa kwa mtume wa Waislamu asiyejua kusoma. Kwa nini alichanganyikiwa? Hajui kusoma. Akasema nini? Soma.
sema
Muhammad anasema ati anaambiwa na Mungu wake, sema
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma
ati Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
angelikuwa ana mtoto,
angelikuwa ana mtoto
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto
nani?
Na mwana Muhammad hangekataa kumwabudu. Kumbe mwana wa Mungu anaabudiwa kwa mujibu wa Muhammad. Lakini Muhammad anasema kama Mungu angekuwa na mwana, mimi Muhammad ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyo, maana ni mtoto wa Mungu wangu. Swali, wewe Muhammad utakuwaje wa kwanza wakati kuna wengine walikutangulia? Utakuwaje wa kwanza? Ukiwauliza Waislamu wanasema Muhammad ni mtume wa mwisho, kuna mitume wengine walimtangulia. Sasa Muhammad anasema angekuwa wa kwanza. Hapana, Muhammad akasema ningekuwa wa mwisho kumwabudu mtoto huyo. Sasa kwa sababu Muhammad hajui kusoma na hakusoma vitabu vilivyomtangulia, tunamsaidia Muhammad ama tusaidie wafuasi wake? Maana Muhammad bado aliingia kaburini akiwa amechanganyikiwa. Sasa ule ambaye tunaweza saidia ni Waislamu wa Kisumu. Tuwasaidie, tuwasaidie. Sasa tutawasaidia hivi, kama mwana wa Mungu, Mungu akiwa na mwana anasujudiwa, tunauliza Mungu mwenyewe, wewe Mungu, vitabu vilivyotangulia kabla Muhammad hajazaliwa ulikuwa umesema nini? Waibrania 1 mstari wa 6
Inasema hivi:
inasema nini? Mungu aongee sasa, Waislamu wanyamaze, Wakristo wanyamaze, alafu tusome Biblia. Na inawezekana Waislamu waseme, oh, sisi hatuwezi kubali Biblia. Soma tu alafu niwasomea Qurani, Waislamu wote wa Kisumu wakubali Biblia leo. Soma andiko.
hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni,
Hey. Mungu anasema wakati anapoleta mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, anasemaje?
asema na wamsujudie malaika wote wa Mungu.
Kumbe Mungu aliamurisha malaika wake wamsujudie nani?
Mzaliwa wa kwanza.
Mwana wa Mungu alisujudiwa na malaika kabla Muhammad hajazaliwa. Alafu Muhammad alipokuja akasema kama Mungu angekuwa na mwana ningekuwa wa kwanza kumwabudu. Wewe Muhammad, shida yako hukusoma. Kama ukisoma ukiona hiyo. Sasa inawezekana waseme hapana, sisi tunasomaga tu Qurani, hatuwezi tukasoma Biblia. Sasa mimi chukua Qurani sasa. Qurani tafsiri ya Baruani. Chukua hiyo. Unisaidie kitabu cha Qurani 47. Unisaidie Qurani 29:47. Qurani.
29:47.
Kila Muislamu anayekataa Biblia ni kafiri. Muislamu yoyote anakataa Biblia ni kafiri. Kwa maana Qurani inasemaje? Soma.
Na namna hivi
Na namna hivi
tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia
Kumbe hiyo Biblia Waislamu wanafanyaje?
wanatakikana wasome,
Maana Qurani imesema Biblia ni amani, ni ya Mungu.
ni ya Mungu.
Sasa kwa sababu Biblia ni ya Mungu, tunauliza hiyo Qurani, Muhammad akizaliwa Biblia ilikuweko ama haikuweko? Qurani 16:125.
Inasema hivi
Piga mafafanuzi yake.
16:125.
Biblia ni kitabu kilichotangulia. Qurani ilikuja nyuma ikaifata Biblia. Shida ya Muhammad hakujua kusoma. Kama angesoma Biblia, Waislamu wote wangekuwa wainjilisti wazuri wenye kuhubiri Yesu ni mwana wa Mungu. Shida mtume wao hakusoma, akasema Mungu hana mwana ati kwa sababu hana mke. Hiyo ni elimu ndogo. Soma andiko.
Inasema hivi: najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Hey. Muhammad anasema Waislamu wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia.
katika watu wa Biblia.
Kumbe watu wa Biblia dini yao ilifanyaje?
Ilitangulia
Biblia ilifanyaje? Qurani ikakuja lini?
nyuma nyuma.
Uislamu ukakuja lini? Uislamu ni dini ya juzi. Uislamu ni dini ya juzi. Qurani ni kitabu cha juzi. Kitabu kilichotangulia ni Biblia. Lakini Waislamu tuko nao leo ni wabishi, sio wenye kutumia hoja.
Ni wenye kutumia nguvu, kwa sababu wako na mtu ambaye anaitwa county commissioner. Ukisema hiyo wanamwambia kuna mtu wako hapa anaingilia dini. County commissioner anasema funga hiyo mkutano. Anatumia nini? Power, sio nini? Hoja. Wakristo hawana hiyo tabia. Wakristo hatutumii hiyo tabia. Sisi Wakristo tunajiamini
Kwa hoja.
kwa hoja. Tunajiamini kwa hoja. Sisi ni Wakristo kwa hoja, si accident. Hapana, ni hoja. Sasa tunauliza mwingine, kwa sababu malaika waliamrishwa wamsujudie mwana wa Mungu, wanadamu waliokuwa pamoja na Yesu hapa duniani walipojua Yesu ni mwana wa Mungu walimsujudia. Tunauliza Biblia, Biblia tupe jibu. 14:33 Mathayo, soma hiyo.
Inasema hivi
Hata hakuna Muislamu anakunywa pombe. Wewe si Muislamu, wewe ukalale. Soma andiko hiyo.
14:33, Biblia inasema hivi, inasema nao waliokuwamo ndani ya chombo
Ndio. Wale waliokuwa ndani ya chombo walimsujudia Yesu wakisemaje?
wakamsujudia wakisema, hakika wewe, hakika wewe u mwana wa Mungu.
Hakika wewe, hakika wewe. Kumbe Yesu alisujudiwa kabla ya Muhammad kufanyaje?
Kuzaliwa
Alafu wakati alizaliwa akasema Yesu si mwana wa, ate Mungu angekuwa na mwana yeye angefanyaje?
wa Mungu, angemsujudia.
Shida alikosa kusoma, maana alisema mimi sijui kusoma wala kuandika. Sasa Waislamu ambaye tuko nao katika mji huu wa Kisumu, maana wanajua kusoma, wasome Biblia waokoke, maana wakifa wakiwa Waislamu wanaingia jikoni na sio kula chips, ni kuugua.
Biblia
Sasa kwa sababu Biblia imesema ya kwamba alisujudiwa Yesu, tunauliza Mungu, kwa maana Yesu ni mwanao. Unajua kuna kitu kingine Wakristo mnafanya makosa. Kuna kitu kingine Wakristo mnafanya makosa, eh? Mnapomuogelea Yesu, mnamuogelea mnasema yeye ni yule yule Mungu Baba. Si kweli. Si kweli kabisa. Kuna Mungu Baba na kuna Yesu na kuna Roho. Unapozungumzia Mungu mmoja, si Baba, Mwana na Roho. Hakuna andiko kama hiyo kwa Biblia. Kama liko leo mlete. Biblia inapozungumzia Mungu mmoja, inazungumzia Mungu Baba. Lakini Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu, tena kipenzi cha Mungu, Mungu mwenyewe akamuitaje? 1:8 Waibrania. Sio wewe ulimuita, sio mimi, Mungu mwenyewe alimuita mwanawe nini? Soma andiko.
Inasema hivi katika 1:8 kitabu ni cha Waebrania, Biblia inasema lakini kwa habari za mwana
Hey. Soma andiko. Hey. Kwa habari za mwana, Mungu anasema habari za mwanawe.
asema, kiti chako cha enzi Mungu,
Kiti chako cha enzi nani?
Mungu,
Kiti chako cha enzi nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu aliyerithi uungu kutoka kwa baba yake. Sasa wewe umezaa mtoto, mtoto wako ni mwanadamu kama wewe, lakini wewe na mtoto wako si wa umri moja. Baba ambaye anaitwa Yahwe ama Yehova ana mwanawe anaitwa Yashua ama Jesus, ambaye ana asili ile ile ya baba yake, na ndio anaabudiwa. Usione shida kumwabudu Yesu. Kwa sababu gani? 18, 28, 18 Mathayo. Mungu amempea mamlaka yote. Yesu akiongea leo ni kama baba yake ameongea. Kama unavyotii baba yake, lazima utii mwanawe. Hakuna mtu atakayefika kwa baba wa Yesu bila kupita kwa Yesu mwenyewe. Na hiyo ndio shida ya Waislamu. Waislamu wanataka waende kwa Mungu wapite Yesu. Tawezekanaje? Lazima upite hapo. Soma andiko.
Inasema hivi 28:18, Yesu akaja kwao akasema nao
Ndio Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambiaje?
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Kumbe yule amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani ni nani?
Yesu.
Yesu mwana wa Mungu ndiye mwenye mamlaka. Muhammad je, anaweza kuwa na mamlaka? Korani 788. Muhammad anasema mimi sina mamlaka, hata nikigojeka homa siwezi nikajiombea. Na ndio alikufa kwa kurogwa. Alirogwa. Kama kuna Muislamu anasema Muhammad hakurogwa, kaa hapa. Wewe ni mrogi, roga Yesu tuone. Soma andiko
758.
788 189. Huyo ni amekunywa pombe. Kama angekuwa soba ningeshakuwa nimempea kiti. Soma andiko.
788.
Qurani anasemaje?
Qur'ani inasema hivi, sema
Muhammad anaambiwa sema.
sina mamlaka ya kujipa nafuu, ana mamlaka ya sina mamlaka ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara
Muhammad hana nini? Wala Muhammad mamlaka hana. Yesu amepewa mamlaka yo.
yote.
Muhammad hajapewa nini?
Mamlaka,
Basi sasa huyo ndiyo sasa wa kutegemewa na wanadamu. Watu ambao wako Kisumu, mkitegemea Muhammad mtapotea, lakini mkitegemea Yesu mnategemea mwenye mamlaka, na sio mamlaka tu.
mwenye mamlaka.
Wakorintho wa pili 4:4. Soma hivyo 4:4.
Korinto wa pili
Sio mamlaka peke yake. Soma usikie.
inasema hivi 4:4, kitabu ni cha Wakorintho wa pili, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, inasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao
Inasemaje? Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao.
wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Aha. Kumbe Yesu sura yake ni ya nani?
Ya Mungu,
Kumbe Yesu sura yake ni ya nani?
ya Mungu.
Hakuna mwingine ana sura ya Mungu isipokuwa Jesus Christ. Yesu sura yake ya Mungu, sio sura ya Mungu tu, hapana. Wakolosai 1:15
Inasema hivi katika kitabu cha Wakolosai 1:15, yeye ni mfano wa Mungu,
inasemaje? Inasema nini? Yeye ni nani?
ni mfano wa Mungu.
Soma Wakolosai 1:15.
1:15.
Wakolosai
Wakolosai 1:15, Biblia inasema hivi
inasemaje?
1:15, kitabu cha Wakolosai inasema, naye ni mfano wa Mungu
Ni yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana wa.
asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Kumbe Yesu ni mfano wa Mungu asiyefanyaje?
asiyeonekana
Mzaliwa wa kwanza wa viu.
wa viumbe vyote,
Hii dunia haiwezi kamshida Yesu umri. Yesu ana umri mkubwa kuliko dunia hii, maana alizaliwa hata kabla haijafanyaje?
haijaumbwa,
Alizaliwa kabla hajafanyaje?
haijaumbwa,
Lakini ukiwauliza Waislamu leo watakwambia Yesu ni mwana wa Mariam. Sijui kama tunaelewana eh? Lakini Biblia inasema ni mzaliwa wa kwanza wa.
wa viumbe vyote.
Sasa kama Yesu ni mwana wa Mariamu wapendwa, Mariamu alimzaa kabla ya dunia. Ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe. Mariamu ile kitu alifanyika ni njia ya Yesu kufanyika mwili, akatumiwa Mariamu. Lakini alikuweko hata kabla ya Mariamu. Lakini Waislamu leo hawajui Yesu kabla ya Mariamu. Wanajua Yesu aliyezaliwa na nani? Na Mariamu. Na ndio naona ukiwauliza kama Yesu ni mwana wa Mungu hawajui. Ukiwauliza Yesu ni mwana wa Adamu, Yesu ni mwana wa Mariamu, Lakini ukiwaambia ni mwana wa Mungu, hapana. Kwa sababu gani? Wanamjua wakati alifanyika mwili. Sasa Wayahudi ambao walikuweko wakati Yesu alipokuwa hapa duniani walikuwa wanafanana Waislamu. Kwa nini? 8:56 Yohana.
Inasema hivi 8:56 kitabu ni cha Yohana.
Soma. Ndiyo.
Biblia inasema hivi: Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
Inasemaje? Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
naye akaiona akafurahi.
naye akaiona. Yesu anaambia Wayahudi, Ibrahimu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku ya Yesu, akaiona akafurahi. Wakaulizaje Wayahudi?
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Hey, wewe hata miaka 50 hujafikisha
nawe umemuona Ibrahimu?
na unatuambia umemuona Ibrahimu.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
amin amin nawaambia,
amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asija kuwako,
yeye Ibrahimu hata kama hajazaliwa.
mimi niko.
Huyo ndio Yesu tunayemhubiri. Huyo ndio Yesu tunayemhubiri. Lakini yule Yesu tu aliyefanyika mwili ambaye watu wengi wanamzungumzia, sisi tunamhubiri Yesu aliyekuweko, aliyeko na atakaye kuweko.
Amen.
Sasa Waislamu tutawasaidiaje? Waislamu wa Kisumu wasiwahi kusema ya kwamba jameni, Wakristo wa Kisumu hawakuwahi kutuambia ukweli. Wacha tuwaambie ukweli, tunawe damu yenu. Tusiwahi ulizwa. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:10 hadi 13.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:10 hadi 13.
Ndiyo. Ndiyo.
Biblia inasema hivi: yeye amwaminie mwana wa Mungu
Inasemaje? Yule anayemwamini mwana wa Mungu
anao huo ushuhuda ndani yake,
anao huo ushuhuda ndani yake.
asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo,
Aha. Mungu amemfanya kuwa muongo.
kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda
Hey. Hakuamini huo ushuhuda.
ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Ndiyo.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Ndiyo. Hey. Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo
na uzima huo umo katika mwanawe.
umo katika mwanawe. Endelea.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu
Yule aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana nini?
hana huo uzima. Huo uzima.
Waislamu aminini Yesu ni mwana wa Mungu mupate uzima. Kataeni Yesu ni mwana wa Mungu muingie jikoni muungue. Kuna mtu ana swali? Kuna Muislamu ana swali kwa mada ya leo? Karibu hapo. Uwe ni Muislamu, Muislamu aliye na swali, kiti ndio hiyo, kaa. Kama wewe ni Muislamu, kaa hapo. 6:1, kitabu kinaitwa Mika. Hiyo ni nafasi ya Waislamu tunapeana. Kama wewe ni Muislamu na una swali ya kuuliza Wakristo, kaa hapo. Kwanza Wakristo ndio walimu wa Waislamu. Hakuna Muislamu anakubalika kuja kufundisha Wakristo, hakuna, kwa mujibu wa Qur'an. Ukisoma Qur'ani 16:43 inasema ya kwamba Waislamu waulize wale wasomao vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale kama hawajui. Sio sisi tuwaulize. Biblia inasema sisi ni wakujibu. 3:15 Petro wa kwanza inasema tuwe tayari kujibu, si tuulizwe maswali. Si soma.
Inasema hivi: muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Kufanyaje? Lakini na sisi ndio walimu. Waislamu waje tuwajibu maswali yao. Muislamu yote ako na swali, walimu wamekuja. Kaa hapo ujibiwe. Kaa hapo ujibiwe. 6:1 Mika inasemaje?
Inasema hivi katika 6:1 kitabu ni cha Mika.
Inasema nini?
Biblia inasema hivi mwalimu, 6:1, basi sasa sikieni asemavyo,
Basi sasa sikieni asemavyo Mungu.
sikieni asemavyo Bwana, simama ujitetee mbele ya milima,
Simama ujitetee mbele ya milima.
vilima navyo na visikie sauti yako.
Sini. Basi Biblia inapeana nafasi, inasema simama ujitetee. Waislamu kujeni mujitetee. Mungu wetu anawapea nafasi. Mungu wetu anawapea nafasi mujitetee. Kesho kama wewe si Muislamu usiulize, nafasi hiyo nyingine ni ya Wakristo. Muislamu ndiye anapewa nafasi aulize hapo. Muislamu aliye na swali, mada ya leo, Yesu ni mwana wa Mungu.
Kuna mtu anapinga hiyo? Kama unapiga Yesu si mwana wa Mungu basi kaa, hata kama wewe si Muislamu na unasema Yesu si mwana wa Mungu, kaa. Kama wewe si Muislamu na unasema Yesu si mwana wa Mungu, kaa kwa kiti. Kaa kwa kiti. Kama unasema Yesu si mwana wa Mungu, kaa. Kaa kwa kiti. Kama unasema Yesu si mwana wa Mungu, kaa. Aya, mpe maiki. Habari yako?
Mzuri.
Muheri wa afya. Wewe umefunga ama 1 2 1 1 2. Ehe, habari yako?
Haleluya.
Habari yako?
Mzima.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Wilfred.
Wilfred.
Yeah.
Wilfred, umeelewa mada?
Ninaelewa mada.
Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Aya, una swali ya kuuliza?
Niko na swali kidogo.
Hebu uliza.
Swali yangu, tunajua tuko na Legio Maria.
Hey. Hey.
Ni ile Legio Maria bado tunaomba Mungu mmoja.
Hey. Hey.
Na mbona wanasema wanaenda wapi? Kwa Ondeto.
Legio Maria si
Sasa hiyo inasaidia namna gani?
yeye Legio Maria.
Yes, kanisa ni moja, kanisa ni moja.
Hiyo kanisa ni moja na ya Legio Maria, si ya Mungu.
Yeah. Sasa ni ya gani?
Ni ya Odeto.
Ni Ondeto namna gani?
Si ni hivyo? Si wanasema ni ya Odeto ama wanasema nini?
Swali yangu sasa ni moja, wanaomba Mungu mmoja ama wanaomba Mungu wangapi?
Mpe huyo. Waefeso 4:5.
Inasema Bwana umoja, imani moja, ubatizo moja.
Kuna Bwana mmoja, kuna imani moja. Mpe maiki. Kuna imani moja, kuna Bwana mmoja na kuna ubatizo moja. Ubatizo huo moja ni wa kuzamisha ndani ya maji. Legio Maria wanazamisha.
Walisema wanajaribu.
Wanazamisha watu ndani ya maji.
Walisema kila kitu kidogo.
Kaa kwa kiti. Nauliza hivi, kwa imani ya Legio Maria, sio yako wewe.
Yeah. Sio yangu.
Kwa imani ya Legio Maria wanabatiza kwa kutumbukiza watu kwa maji.
Yeah. So walisema wanaenda wanachukua roho ya Mungu
Unaelewa swali nakuuliza?
na kupata.
Nakuuliza hivi, Legio Maria ubatizo wao wanatumbukiza watu ndani ya maji ama wanamwagilia watu maji?
Yeah. Walisema.
Kaa kando hapo. Unajibu swali. Hatujakuja kushindana. Vitu ya ukweli tu. Kitu yenye uhitaji nguvu mingi tu najibu. Aya, kuna Muislamu yoyote ana swali? Muislamu yoyote Kisumu hii? Hii Kisumu bendera ya Yesu ndio itapepea mwisho mwisho. Wewe ni Muislamu kaa. Ni Muislamu? Kama wewe si Muislamu wacha tu. Wacha tu. Aya, sasa Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sasa kwa sababu injili ya Waislamu tumehubiri na hawajauliza swali. Sasa ilikuwa kwanza inenwe kwanza kwao. Sasa tunageukia pande ingine. Sawa eh? Wakristo mnayewahi kuona picha kama hizi? Mmewahi ona? Kwa Biblia ama wapi? Hii hapa nataka niwafundishe kitu ambayo inaitwa, nataka nione kitu naweza funga nayo hapa ikae vizuri. Vijana kujeni bana. Nifungie hapo vizuri tu. Hapo haijafungwa vizuri, imeshikiliwa na hiyo kitabu. Nataka ikasike tu vile hizi picha zinaonekana vizuri. Hata mnaweza kaa kama mnashika namna hiyo. Hii ni kazi ya Mungu, Mungu atawabariki. Haya. Sasa kabla sijaingia kwenye hizi picha, nataka niwaambie kila mmoja afunge mchipi, maana inapiga kona, unaweza tokea kwa dirisha. Hapa hakuna cha kuhurumiana. Hapa ni ukweli uitwe ukwe na uongo uitwe uongo. Kile ambaye tutafanya, tutatumia Biblia kwa ushahidi wetu. Tuko pamoja eh? Kama wewe utapiga kile ambacho tutasema na tutatoa ushahidi kwa Biblia, tunakualika ukae kwa kiti upige kwa adi.
Kwa andiko. Watu wangapi wanakubaliana na hiyo? Basi sasa ninaanza safari. Safari ya kwanza naanzia kitabu kinaitwa Amosi 3:7. Unajua president wa Kenya alienda mahali fulani, alipanda ndege akaenda, alipokuja akaja na kitu inaitwa huduma namba. Si mlijua hivyo? Wakatuambia unajua sasa mtachukua huduma namba, hamutakuwa mnatumia kitambulisho, mtapewa kakadi. Ako kakadi mtakuwa mnatumia badala ya kitambulisho. Mlipewa hiyo kakadi? Wanaogelea? Si walisahau? Haya, baada ya hiyo ikaja ugonjwa inaitwa corona. Na hiyo ugonjwa ya corona, mimi kwangu mimi naona ni ugonjwa ya ajabu. Unajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Kwa sababu hii ugonjwa tuliambiwa kwanza ilikuwa wapi? China, si ndio? Sasa huu ugonjwa ambao ulikuwa China haungewezekana kuja na baisikeli, haungewezekana uje Kenya na pikipiki. Njia ambayo ilikuwa ituletee corona ni ndege tu. Ukweli urongo? Kwa nini Uhuru wa Kenyatta hakuzuia ndege ya China isituletee corona, ama hizo ndege zinaingia Kenya zituletee corona? Ngoja kidogo. Akaja wakati corona ilipoingia Kenya, akavuka ndege kuingia Kenya. Swali, alivuka kwa nini ndege isikuje Kenya na tayari corona imekuja? Kwa nini hakuvuka hiyo ndege wakati corona itaingia? Wewe huoni hapo kuna kizungumkuti? Huoni hapo kuna kitu fulani? Sasa tunauliza hivi, hii corona ambayo imekuja Kenya, wanasema mtu akiingia leo na ndege Kenya hatakubalika kuchangamana na watu mpaka siku 10 na ngapi? Na 4. Kabla hiyo corona haijatuambukiza, kwa nini haikutumiwa hiyo sheria? Sasa nataka niwaambie, corona iko na kitu ingine hapa kwa mgongo inaitwa hidden agenda. Na hiyo hidden agenda inapatikana hapa. Unaona hapa? Hapa ndiyo corona iko. Shida, badala tuende kwa kanisa ya Mungu, tulifunguliwa kioski, ndio tunaendana. Umesikia vile nimesema? Kama tungekuwa tunaenda kanisa ya Mungu, tungekuwa tushaelewa. Shida sasa tunaendaga kwa kioski za watu. Ndio naona kanisa inaitwa ya Kamau, ya Ng'ang'a, ya Kanyari, si ya Mungu, ni ya Kanyari. Hata ameweka sign post. Sign post yenye ameweka ya mke wake na yeye. Kwa hiyo hiyo ni nini? Hiyo ni kusema wazi, hiyo ni duka yake. Tuko pamoja eh? Siku ingine Kanyari Ng'ang'a alikasirika, walimkasirisha. Walifanya hivi wachungaji wake hawakumpea heshima mke wake. Alitengeneza sermon. Akaja leo kwa kanisa. Akasema mtu yoyote ambaye hataheshimu mke wangu katika ministry hii aende afungue yake, atoke kwa hii yangu. Nani walisikia hiyo? Si mulisikia? Akasema kama mtaendelea hivyo nitavuka hizo kioseki nibaki na hii ya Nairobi. Kwa hivyo kanisa ya Ng'ang'a alisema ni nini? Sasa ya Nairobi labda iwe ni supermarket. Ni hivyo. Sasa kama tungetumia Biblia na tukubali Biblia ndio itakuwa inaongea, sisi tunyamaze. Wacha niwaambie, hata hakuna mtu mgezika kwa hii Kisumu akiwa na miaka 50. Ile maziko mugeenda maziko ya mtu ako na miaka 70 kuendelea. Kenye kimesababisha saa hii mnakufa kukufa kukufa kwa sababu mulifanya hivi, badala mkubali Biblia Mnakubaliki watu. Pasta wetu alisema, nabii wetu alisema. Angalia wengine wako kwa uori. Hawa uori saa hii hawataki kusikia Biblia inasema nini. Wanataka kusikia uori amesema nini? Amesema nini? Kwa hivyo hata kanisa inaitwa kanisa ya uori, si kanisa ya Mungu, ni ya uori. Sasa sitaki muende ya uori ama muende ya ng'ang'a, muende ya Mungu. Maana ya Mungu bado hii. Haleluya. Sawa, sasa tunaanza operation. 3:7 Amosi, soma.
Inasema hakika Bwana Mungu
Hey. Hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatafanya neno lolote.
bila kuwajulisha wa manabii.
We.
Inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii.
Hakuna jambo lolote litakalofanyika hii dunia Mungu akose kuwajulisha nani?
Manabii.
Manabii. Anawajulisha aje? 46:9 na 10 Isaya. Sikia hiyo.
49
46:9 na 10 Isaya.
inasema hivi, 46:9 na 10, kitabu ni cha Isaya.
Inasemaje? Hey!
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Mungu anasema watu wa Kisumu, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu.
maana mimi ni Mungu, maana mimi ni Mungu.
Ehe.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine.
Ndio. Ndio. Wala hapana mwingine.
Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi,
Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado.
Hey, Mungu anaongeleaga mambo ambayo hayajatendeka. Yakitendeka ndio mjue unabii umetimia. Tuko pamoja eh? Kwa mfano, Mungu alimwambia Isaya, tabiri, bikira atachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake mtoto huyo ataitwa Imanueli. Sasa unabii huo tayari umetimia, maana mwanamke bikira alichukua mimba na akazaa mtoto ambaye ni Yesu. Leo Kisumu akipatikana mwanamke aseme ni yeye anatimiza unabii huo, tutajua huyu ni muongo, maana anatumia unabii ambao umetimia. Sasa shida iliyokuwa kwa Wayahudi ndiyo iko kwa Wakristo wa zama hizi za mwisho. Wayahudi ndio walikuwa wenye vitabu za Mungu. Hakuna kitabu cha Mungu kimewahi andikwa na Kijaluo. Hiyo kitabu nasomaga ya Kijaluo ilitafsiriwa ndio ikaja kwa Kijaluo. Asili iliyoandika Biblia ni Kiibrania. Tuko pamoja? Na Waibrania ni Wayahudi. Kwa hivyo Wayahudi waliandikiwa na Mungu kwa kabila yao, lakini hawakusoma. Hiyo ndio shida. Maana Mungu alikuwa ameongea na nabii katika kitabu cha Hesabu 24:17 akasema hivi, ninamuona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu. Tazama nyota itatoka katika Yakobo. Kwa hivyo kuna Masihi waliokuwa wanamgoja Wayahudi. Nabii akasema siku atakapozaliwa Masihi kuna nyota itaonyesha amezaliwa. Sasa wakati Masihi anapozaliwa, Wayahudi walikuwa mpaka wamechukua nyumba zote za kulala. Masihi hakupata mahali ya kuzaliwa kwa hizo nyumba. Watu ambao walijua amezaliwa hawakuwa Wayahudi, walikuwa wa kutoka nje. Biblia inasema mamajusi wa mashariki walikuja Jerusalem, wakauliza amezaliwa wapi? Hawa wenye wanaulizwa ndio wenye vitabu. Hawa wenye wanauliza wamesoma vitabu zao. Wao wanauliza kwa nini tumeona nyota yake? Walijuaje? Walisoma unabii. Sasa unabii, Biblia ate nini? Biblia inasema unabii wa Biblia unasimamia nini kwa muumini? Petero wa pili 1:19. Sasa hiyo ukienda sasa kwa wachungaji wenu, hiyo ndiyo kisungumukuti. Unabii wa Biblia hawajui. Kile wanajua ni kusema hallelujah, praise God. Somebody say kacha. Kacha. Pokea makonteina kutoka China. Na hujawahi kuuza hata juu. Na unataka makonteina ya China. Hallelujah. Siku ya leo kuna miujiza inafanyika. Tunauza maji, anaenda anachota maji kwa tapu, anakuja anakuuzia pesa. Wewe umewahi kuona biashara kama hiyo? Unauza maji 500 na mjinga ananunua ati ni ya kubarikiwa. Ati ateweka maji kwa glasi, weka chumvi. Maombi na chumvi zinaingiliania wapi? Wakristo jameni. Wewe unataka kuniambia mtu anakuambia ateweka maji kwa glasi, weke chumvi, ati na ni maombi iko hapo. Chumvi. Hiyo ndio hatari. Wakristo wamedanganywa na wamedanganyiwa kanisa. Wacha niwaambie. Unaona hawa? Hawa wanavuta hizi gamu hizi. Ngoja. Usipige kelele. Hawa siku yao ya kuokolewa ni moja namna hii. Lakini wale wako ndani ya makanisa kuokolewa ni gumu. Nakwambia ukweli. Hebu soma andiko hiyo kwanza. Soma hiyo nikuonyeshe.
Inasema hivi, Petero wa pili 1:19, nasi tuna lile neno la unabii
Ehe. Ndio. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, kama
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza.
kumbe unabii wa Biblia unasimamia kama taa. Wale ambao wanaelewa unabii wa Biblia wanaposafiri safari ya kiroho kwenye kumejaa giza, wanamilikiwa na taa ambaye ni unabii. Tunaelewana? Sasa leo makanisa mengi 99%, 99% wamekataa unabii wa Biblia. Hawana taa, wako tu hivi, hawaoni. Sasa Yesu wakati alipokuja alipata watu waliokuwa wanasema wao ni watu wa dini, watu ambao ndio wenye imani. Aliwaambia hivi 21:30 hadi 32, anzia 31 mpaka 32 Mathayo. Yesu alisema watosha ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kwenda katika ufalme wa Mungu. Maana Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, hamkumwamini, lakini watosha ushuru na makahaba waliamini wakatubu. Nyinyi wenye dini hamkutubu. Sasa kama kuna injili gumu kwa hii dunia ni kuhubiria hawa watu unaona wako ndani ya makanisa hao. Hiyo ndio hii si gumu. Hii ni rahisi sana hii. Ati kuhubiria mtu aache bagi. Anajuaga hata yeye hiyo bagi si mzuri. Hata huyu si ati ajui ni mbaya. Anajua. Shida ni kwa sababu amefugwa nayo. Sasa hii ni Yesu tu aingilie mara moja amfungue. Wa akubali aokoke. Yeah? Huyu Yesu akisarenda tu aseme mimi Yesu ndio mimi. Yesu anamuondolea hiyo mara moja. Lakini sasa watu ambao wako ndani ya makanisa wameamini uongo. Sasa hiyo uongo yao ndio wanasemaga ni kweli. Sasa kuwatoa kwa hiyo uongo yao ndio kibarua kizito. Hata saa hii utafikiri nini? Nikisema nimalize hapa wiki mbili, kuna watu tutakuwa tumekosana, hata hawaniongeleshi. Hawa unaona hapa. Soma andiko bwana.
Inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Ehe. Katika hawa wawili ni nani aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia ni yule wa pili.
Wakamwambia ni yule wa pili.
Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba
Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba
watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki,
kwenda wapi? Kwa nini? Hey, Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, nyinyi msimwamini.
nyinyi msimuamini. Lakini watoza
Ushuru na makahaba.
na makahaba walimwamini.
Tupe habari.
Nyinyi hata mulipoona hamkutubu baadaye.
Hey! Hawa watu wa dini hata hawakutubu. Wale ambao ni watoza ushuru na makahaba ndio walikubali. Sasa mimi naomba kama wewe unataka kufuatilia mahubiri yangu, please kanisa yako weka kwa mfuko. Kama utanisikiliza na kanisa yako, utabakia kuenda, hutasimama hapo. Sasa naomba sasa tumtoe huyu sasa 17:3 hadi 5 Ufunuo. Operesheni imeanza. Operesheni imeanza rasmi. Na mimi sijakataa. Kama nitakuwa nimedanganya, usinyamazie hapo uanze kunuguna. Ndio ile kiti iko hapo empty. Kaa hapo, kaa. Nimekuja, umedanganya. Soma andiko.
Akalichukua katika roho
Akanichukua katika roho.
hata jangwani,
Huyu ni Yohana anasema Mungu ndiye aliyemchukua katika roho akampeleka jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10.
mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule
Yule mwanamke Yohana aliona
alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani na lulu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kitu cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washerati wake.
Tupe habari. Ndio.
Na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso ya huyo mwanamke
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
ana jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba.
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Sasa ninaambia nyinyi watu wa Kisumu, huyu ndiye anaitwa Babeli Mkuu na ndiye anaitwa mama wa makahaba wote duniani. Na habebwi na gari, anabebwa na mnyama mwekundu aliye na vichwa saba. Mimi nawauliza nyote muko hapa, wachungaji wenu wamewaambia kuhusu habari za huyu mwanamke? Wamewaelezea kuhusu huyu mnyama? Sasa sikia, sikia, shikilia hapo kwanza, shikilia hapo. Nipe 21, nipe 24, 36 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kurudi kwake Yesu. Dunia itajirudia tu, dunia itajirudia tu. Watu hawa unaona Kisumu, kuna wenye watashikilia pande ya waliokataa ujumbe wa Nuhu na kuna wale watashikilia waliokubali kuingia safina. Soma andiko.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu.
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Naomba nikuambie hivi, Nuhu alikuwa mhubiri kama mimi vile unaona. Usifikirie Nuhu ati ni tofauti na mimi. Usifikirie. Alikuwa mhubiri wa zama hizo, na mimi ni mhubiri wa zama gani? Wa zama hizi. Sasa wahubiri wa kweli wenye zama hizi wana ujumbe rasmi, wanafaa kuwahubiria nyinyi. Nuhu naye alikuwa na ujumbe rasmi aliyekuwa wahubirie watu wake. Ujumbe wa Nuhu ulikuwaje? Ingieni safinani. Ingieni wapi? Safinani. Ujumbe wa saa hii unaitwa ujumbe wa malaika watatu, three angels. Wa malaika wangapi? Naye Nuhu sishangae, alikuwa na ujumbe wa watu waingie safina yenye ghorofa tatu. Ama hii safina haikukuwa safina tu, ilikuwa safina ya ghorofa tatu. Ghorofa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ukisoma Mwanzo 6:17 utaona hiyo. Sasa ujumbe huo wa ghorofa tatu unafananishwa na ujumbe wa malaika watatu wa leo. Unapatikana wapi? Ufunuo 14:6 Hadi mstari wa 9. Sikiliza huo ujumbe sasa.
Inasema hivi: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Hey! Nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
ana injili ya milele, awahubirie hao wakaao juu ya nchi, kila taifa, kabila zote, lugha zote.
na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Anasemaje?
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Ndio, mcheni Mungu na kumtukuza.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Hey, tupe habari.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemi chemi za maji.
Aha, ndio.
Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Malaika mwingine wa pili akafuata akisema,
umeanguka, umeanguka,
umeanguka, umeanguka.
umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa.
Nani? Umeanguka, umeanguka Babeli. Hebu sikia, umeanguka, umeanguka Babeli ni injili. Swali, saa hizi mkienda kanisani Sunday ama muende kanisani Saturday, mnaambiagwa Babeli imeanguka? Mnaambiagwa ama mnaambiagwa tu haleluya, kiwete atatembea? Kiwete kutembea ndio kuokoka? Unajua nini? Muujiza si kigezo cha kuwa wewe ni mtu wa Mungu. Wacha nikwambie, shetani akikuja hapa Kisumu atafanya muujiza ushangae. Kama mnafikiriaga tu ni Mungu anafanyaga, shetani anafanyaga. Na shetani anaweza fanya miujiza mingi. Sasa hapo malaika wa pili anasema Babeli umeanguka, na ni ujiri. Sasa wahubiri wa leo, hii injili ya Babeli imeanguka mlipeleka wapi? Kwa nini mwambiagi watu? Sasa nyinyi nikiwaambia mko Babeli yenye imeanguka, mtanikodolea macho mshangae ninaongea nini? Wewe ngoja nitafika hapo ndio utashangaa. Teremka chini. Ehe.
Inasema hivi: na mwingine malaika watatu akafuata akisema
Ndio. Mwingine malaika watatu akafuata akisema, tena anasema kwa sauti kuu, nyinyi nyote mnaoniangalia,
kwa sauti kuu, mtu awe yeyote akimsujudia huyo mnyama
kama mmemsujudia huyo mnyama na mkamsujudia sanamu yake
na sanamu yake na kupokea chapa katika kipaji cha uso wake
na mkapokea kichapa katika kipaji cha uso wenu,
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji.
ehe, kanisani ulienda ndio, sadaka ulitoa ndio, ulikuwa muibaji ndio, shida kubwa uliinamia mnyama sanamu yake na ukapokea chapa. Sasa mimi nakuhubiria wewe unayeenda kanisa, nikwambie kuanzia leo uachane na mnyama, sanamu yake uache na chapa yake uache. Kama utakubali utaokoka, kama hautakubali endelea kwenda kanisa yenu, na wewe ni kama Muislamu tu, mtapatana jikoni. Hakuna jingine, hakuna haja niku. Unajua kile kimeharibu mahubiri, kile kimeharibu mahubiri ni watu kuhubiri mahubiri kuweka roiko na kachumbari, kuweka roiko na kachumbari. Mimi sitaweka, nitahubiri hivyo iko piwa piwa. Sasa hapo nimesikia kuna Babeli, kuna mnyama, kuna sanamu na kuna chapa. Kwa hivyo kwa hizi wiki mbili nitakazokaa hapa nitashughulikia hizo mambo. Leo tunaanzia stage 1. Leo tunaanzia nini? Stage 1. Tutakuwa na stage 2, stage 3, stage 4, stage 5, stage 6, stage 7, stage 8, stage 9, stage 10, 11, 12, 14. Alafu niite mwito watu wakuja waokoke. Sitakuita ati saa hii ati nikimaliza nikwambie kuja uokoke. Mimi sifanyi hiyo. Wewe ukalale tupatane kesho. Maana Biblia inasema Unahubiriwa kwanza ndio uamini, ndio uamue. Sasa nyinyi nitawafundisha kwanza ndio mkubali, alafu muamue. Hapa tunaanza operesheni. Operesheni kwanza tunaweka sheria ya Mungu kuhusu hizi vitu. Petero wa pili 1 mstari wa 20. Hiyo ni sheria ya Mungu. Sasa inaanza hapo. Usifikirie utakuja kuambia watu haleluya, ule mnyama ni shetani. Hiyo ni yako na kanisa yenu. Hapa hakuna hiyo. Soma andiko.
Inasema, mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu.
ndio, bali akiongozwa. Hakuna unabii unatafsiriwa vile unataka wewe ama vile nataka mimi. Unabii wa Biblia unajitafsiri mwenyewe. Kwa hivyo sisi ni kuachia Biblia iongee yenyewe. Amesema hivi, aliona mnyama huyu na mwanamke huyu, na kwa sababu Biblia ni kubwa, lazima tuanze safari kubwa, safari ndefu, ndio tuelewe habari za mnyama. Mnyama ni nini? Mwalimu, Hosea 12:10.
Hosea 12:10.
Hii si kitu utaleta mchezo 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 mchezo, utapoteza watu. Hii ni kitu inahitajika ukifundisha, ufundishe kwa makini sana. Hii inaitwa upasuaji. Wewe tafuta daktari mwenye anaendaga kufanya operesheni ya kuchinja watu, anakuwaga makini, hata huko hakutakagi kelele, kuna kuwaga kimya, maana ni mambo serious. Hata sasa hapa ni maneno serious, hakuna mchezo.
Mchezo tena, nimenena na hao manabii,
Soma andiko. Hey! Mungu anasema nimenena hao manabii, mimi Mungu nimeongeza maono,
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii ametumia nini?
nimetumia mifano, mifano,
Kwa hivyo huyu si mwanamke, huyu si mwanamke, ni mfano.
mfano,
Huyu si mnyama, ni nini?
mfano.
Sasa tunaanza operesheni. Mnyama ni mfano wa nini? Mwanamke ni mfano wa nini? Na kwa sababu Yohana ndiye nabii wa mwisho, Biblia inaanzaga mwanzo, Genesis, inaishiaga mwisho. Ama kitabu cha mwisho kinaitwaje?
Ufunuo
Ufunuo. Biblia inaanza mwanzo, inamalizia Ufunuo. Ufunuo inafunua Biblia. Tuko pamoja? Sasa ninaomba tuanze habari za mnyama. Mnyama ndani ya Biblia ana maana gani? Nani mwingine aliona mnyama na akapewa maana? Danieli 7 mstari wa kwanza. Naomba tufungue hii kitabaa tuliza hivi, naenda kumaliza. Alafu kuna nataka nione hapa, hapa juu hapa. Hapa ndio nataka nione. Kwa hivyo nanishikia tu. Fungueni tu hivi. Alafu mnishikie tu. Fungua tu hivi, alafu fungua tu, toa tu. Ishike, ishike hapa. Shika tu na mkono. Aha. Ehe, wacha tushike hivyo. Haya, naomba unisomee Danieli 7:1. Kaa kwa kiti kama una swali, kaa. Kaa kwa kiti hapa. Ehe.
Inasema hivi: katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli,
Inasemaje? Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto.
Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Aha. Akaandika ndoto. Akisemaje?
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilizovuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Ndio.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali.
Wote wa kwanza.
Wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikaziangalia hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Simama. Wanyama hao ukienda kusoma kwa Biblia yako nyumbani ni wanyama wanne Danieli aliona wakitoka baharini. Wa kwanza alikuwa kama simba na ana mabawa ya tai. Wa pili alikuwa kama dubu ameinuliwa na miguu ya kwanza imeinuliwa juu Na ameuma mifupa mitatu na bavu ya bavu. Watatu alikuwa kama chui, ana vichwa vinne na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama wa nne alikuwa wa kutisha, alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikuwa anatumia kukula na mabaki kukanyaga kwa miguu yake. Na Danieli anasema aliangalia sana, katika Danieli 7:7 hadi 8 soma. Na aliangalia sana mnyama huyo, akaona ya kwamba ana pembe 10, na pembe ingine ikazuka katika hizo 10, ikang'oa pembe 3. Hebu soma nisikie.
Inasema, baadaye nikaona katika jonzi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Hey. Hey. Mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu. Hey. Hey.
Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake,
Hey. Huyu ndiye mwenye korona.
na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Ndio. Alikuwa na nini?
Pembe 10.
Tupe habari.
Nikaziangalia sana pembe zake,
Nikaziangalia sana pembe zake, ndio
na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
pembe ingine ikazuka katikati yao.
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza ziling'olewa kabisa.
Na nini?
Na tazama, katika pembe hizo mulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama ya mwanadamu.
na kinywa kilichokuwa kinanena maneno makuu.
Kama hautasikiliza kwa makini utapotea. Ilikuwa na pembe 10, ikang'olewa pembe 3, zikabaki 7. Nitawaelezea kabla nimalize. Sasa hawa wanyama wanne wanashikilia nini? Danieli 7 mstari wa 17.
Inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hawa wakubwa walio wanne ni wafalme wanne.
ni wafalme wanne watatokea duniani.
Kwa hivyo hawa ni wafalme wanne watakaye tawala dunia. Huyu ni ufalme wa mwisho, ndiye anaitwa mnyama wa nne, na ndiye huyu Yohana anaona. Yohana anaona ufalme wa nne, Danieli aliona ufalme wa nne. Kesho ndio sasa tutaendelea. Kesho ndio tutaendelea kuanzia hapo. Sasa wakaaji wa mji wa Kisumu, wakaaji wa mji wa Kisumu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naomba mnaona hiki kiwanja kwa weekdays, maana leo ni Sunday, tunaweza kukipata kwa masaa gani tukitumie? Kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 10 na ngapi? Na naomba nielewe tu. Saa 10. Kwa hivyo kuanzia saa 10 tutakuwa hapa kesho. Kwa hivyo tuanze na mada ya Waislamu. Mada ya kesho, mada ya Waislamu inasema Yesu alikufa na akafufuka. Maana Waislamu wanasemaga Yesu hakufa, ati alienda mbinguni bila kufa. Kwa hivyo kesho ndio tunaanzia nayo, alafu tumalizie na hapa mpaka siku 14 ziishe. Usiondoke kama hatujaomba. Usiondoke kama hatujaomba. Kuanzia kesho mtatoa sadaka. Leo wacha niombee kazi ya mikono yenu. Leo wacha niombee kazi ya mikono yenu. Kuanzia kesho ndio mtajitayarisha na sadaka. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulihimidi jina lako Mfalme, kwa sababu ya wema wako na fadhili zako na mipango yako ambayo hakuna mtu anaweza kupangua. Ulipanga ya kwamba tuje katika mji wa Kisumu kwa sababu una watu wengi katika mji huu. Bwana, ninakuomba uwakusanye wengi ili waweze kusikiliza neno lako, neno litakalowabadilisha na kuwafanya viumbe vipya ndani ya mwanao Yesu Kristo. Ninaombea kundi hili lote Bwana, nikikuomba uandamane pamoja na wao katika hali zote ambazo watakazoenda. Wafungulie njia na milango, bariki kazi ya mikono yao, bariki nyumba zao, watoto wao wakitoka na wakirudi, Bwana uwabariki. Ninawaombea kiimani Usikubali mwingine anayehubiri injili ya uongo Bwana aweze kupata nafasi ya kuwadanganya. Endelea kuwatetea, wape uwezo, wape nguvu na elimu ya mbinguni, ili kila wakati wasimame wakisema imeandikwa. Ninaomba kwa ajili ya wakaaji wote wa Kisumu, nikiomba Bwana uweke wao huru, shetani asipate nafasi ya kuwaangamiza, ashindwe kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaombea mkutano huu, shetani asipate nafasi ya kusimama, shetani asipate nafasi ya kutawala. Wale wote wamekaa kikao, wenye kufuga majini na marohani kwa ajili ya kufuruga mkutano huu, tunakataana na hayo yote kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikijua umenisikia na umenijibu kupitia kwa jina la Yesu, tumeomba na kuamini. Good night.
Niaje niaje people, Kati Kati Entertainment.